Sisi kama chama, narudia tena hivi, hatutaruhusu mtumishi atukwamishe katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Aidha aondoke yeye au sisi tuchukue hatua. Kesho na kesho kutwa, umeona hapa mimi nilipo kiongozi, na mwaka jana nilipita hivi hivi tena tukiwa na wagombea tunasema tupeni kura tutajenga barabara. Uongo? Mliona kuna meneja wa TARURA hapa anaomba kura au wa TANESCO? Lakini chama kikisha shinda kikaunda serikali, nyinyi ndio mnaajiriwa, na nyinyi mkiajiriwa mnajisahau. Mkijisahau, hasira za wananchi zinaenda kwenye chama husika. Sasa hatutabeba mzigo wa mtu. Kila mmoja atabeba mzigo wake kwa mabega yake mwenyewe. Na kuna tabia kidogo inajengeka jengeka hivi ya watu kuona wanaweza wakadharau chama. Ngoja niwaambie hapa, hakuna mtumishi wa umma bila uwepo wa Chama cha Mapinduzi hapa. Sisi ndio tuna serikali, na hii serikali inaitwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio serikali ya chama kingine chochote. Wengine wanaenda mbali, wanasema chama kinatufuatafuata. Tutawafuatafuata kweli kweli, na hatua tutawachukulia. Hatuna sababu ya kupepesa macho. Kwenye ukweli tutasema ukweli, kwenye haki tutalinda haki, kwenye kudhalilisha hatutawadhalilisha, ila hatua zitachukuliwa bila kuangalia nyuma yako yupo nani. Kwa hiyo katika utaratibu huo utabaki hivyo. Hatuwezi tunajadili hapa barabara ya kukodi greda milioni, halmashauri mkurugenzi upo, hela za kulipana posho zipo, kwenda safari kujifunza zipo, kushughulika na kero za watu hazipo. Tutaelewana tofauti. Mimi nawaambia ukweli, ni bora ukawa kiongozi kwa siku hata moja tu, lakini acha alama chanya katika maisha ya watu. Mungu atakulinda. Hii tabia haipendezi. Tunalipwa mishahara, tunakaa kwenye nyumba, wakuu wa idara, sijui wakurugenzi, sijui mameneja za serikali, tumepewa magari. Kazi ya hivyo vitendea kazi ni kwenda kufanyia kazi, sio kuzurula, sio kutembelea tu. Naomba sana, ninaomba sana kwa heshima kubwa kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa sana, kila aliyepewa dhamana na serikali ya chama hiki akatimize wajibu. Kila ambaye analipwa mshahara, kodi za watu, akatimize wajibu. Na utaratibu ni rahisi, ukiona kazi ngumu acha wafanye wengine. Sio kila muda tuna mpango, tumejipanga, tunafuatilia, tumepokea, nimechukua, nita. Ninaomba sana sana kabisa kwa heshima, kila mmoja awajibike kwa nafasi yake.